Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote ambao wanapata habari kwa wakati. Karibu, hautojuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunapenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2023/24 ambao leo baadhi ya mechi zimeweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti, ukiwemo mchezo ambao umezikutanisha klabu ya Young African ya pale jijini Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao umeweza kuchezwa katika dimba la Azam Complex, na hivyo msimamo wa ligi mara baada ya mchezo huo unasomeka kama ifuatavyo. Timu ambayo inashika nafasi ya 16 kunako msimamo wa ligi kuu NBC ni timu ya Mtibwa Sugar ambayo leo walikuwa dimbani wakiweza kumenyana vikali dhidi ya Young African, ambao mchezo huo uliweza kumalizika kwa Mtibwa Sugar kupoteza kwa magoli 4 huku wao wakipata goli moja la kufutia machozi, na hivyo kuwa kwenye msimamo wakabakia pale pale walipo katika nafasi ya 16 ambapo wamekwisha kucheza mechi 13, wana pointi 5 tu katika hizo mechi zote 13 walizocheza, lakini jumla tofauti ya magoli na kufunga na kufungwa ni hasi 16. Timu ambayo inaburuza mkia kabisa kunako ligi kuu ya NBC msimu 2023/24. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 hii si wengine ni Mashujaa Football Club kutokea pale mkoani Kigoma. Wao tayari wamekwisha kucheza mechi 11, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7, huku wao wakiwa wamevuna alama 9 tu katika michezo 11 waliocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 ni Geita Gold kutokea pale mkoani Kagera, ambayo hii timu imeweza kucheza michezo 12, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6, huku timu hii ikiwa imevuna alama 13 katika michezo 12 ambayo imeweza kucheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 ni EF Football Club, ni EF Sports Club ya pale mkoani Mbeya, ambayo timu hii imekwisha kucheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6. Timu hii nayo pia ina alama 13 katika michezo 13 ambayo imecheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Kagera Sugar Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo 12 kunako msimamo kunako ligi kuu ya NBC, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 4. Timu hii pia ikiwa na alama 13 katika michezo 12 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni Tanzania Prison Sports Club ambayo timu hii imekwisha kucheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 4. Timu hii ina alama 14, Tanzania Prison Sports Club. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 au timu ambayo inatufungulia 10 bora ni Tabora United Football Club ya pale mkoani Tabora. Timu hii imekwisha kucheza michezo 12, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 2. Timu hii ina alama 15, Tabora United, ambayo ni timu ambayo imepanda daraja pamoja na Mashujaa pamoja na timu ya Tanzania ya JKT Tanzania. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 hawa si wengine ni Dodoma Jiji Football Club. Timu hii imeweza kucheza michezo 12, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2. Timu hii ina alama 15 katika michezo yake 12 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 hawa si wengine ni JKT Tanzania Football Club. Timu hii ambayo imeweza kucheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 5. Timu hii ina alama 16 katika michezo yake 13 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 si wengine hawa ni wagosi wa kaya kutokea kule Tanga, Coastal Union Football Club. Timu hii imekwisha kucheza michezo 13 kunako ligi kuu ya NBC, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 1. Timu hii imeweza kuvuna alama 16 katika michezo yake yote ambayo imekwisha kucheza. Na timu ambayo inashika alama ya 6 kunako msimamo wa ligi kuu hawa si wengine ni Namungo Football Club. Wamekwisha kucheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa wana magoli mawili wao. Wao wana alama 17 katika michezo 13 ambayo wamekwisha kucheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya 5 kunako msimamo ni KMC Football Club, ambao timu hii imekwisha kucheza michezo 13, Kunako ligi kuu ya NBC, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6. Timu hii ina alama au pointi 20 kunako msimamo wa ligi kuu, na hivyo kuweza kushika nafasi ya 5 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na timu ambayo inatufungulia Big Four hawa si wengine ni Singida Fountain Gate. Timu hii imekwisha kucheza mechi 13, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wana magoli 2. Timu hii ina alama 20 sawa sawa na KMC, lakini wao wapo katika nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Na timu ambayo inashika nafasi ya 3 hawa si wengine ni Wanalunya Simba Sports Club. Imekwisha kucheza michezo 9 kunako ligi kuu ya NBC, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wana jumla ya magoli 10. Timu hii imeweza kuvuna alama 22 katika michezo yake 9 iliyocheza, ambapo jana waliweza kucheza mchezo wao wa 9 huo na kuweza kuifunga timu ya Kagera Sugar goli 3-0 kunako dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Timu ambayo inashika nafasi ya pili hawa si wengine ni wananchi wenyewe Young Africans Sports Club, ambao timu hii imekwisha kucheza michezo 10 mpaka hivi sasa, ambapo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wakiwa na magoli 24. Timu inafunga kweli kweli na ina alama 27 katika michezo yake 10 ambayo imekwisha kucheza mpaka hivi sasa. Ni Young Africa ndio ina timu ambayo imefunga magoli mengi katika tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wakiwa na magoli 24, na hivi sasa inashika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na timu ambayo kwa sasa inaongoza kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ligi hii ya NBC msimu 2023/24, hawa si wengine ni wanalambalamba kutokea pale Chamazi jijini Dar es Salaam, Azam Football Club, ikiwa imecheza michezo 12 katika ligi ya NBC na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wakiwa wana magoli 21 na wakiwa wamevuna alama 28 katika michezo hiyo 12 ambayo wamekwisha kucheza. Wewe kama shabiki wa timu yako, hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni. Je, wewe ni Azam au ni Simba au ni Yanga? Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Mwisho wa safari hii ni nani ataweza kuibuka na kombe hili la NBC msimu 2023 na 24? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Je, ni timu gani ambayo inaweza kuibuka na ushindi, inaweza kuibuka na kombe hili la NBC? Je, ni Azam au ni Yanga au ni Simba au ni Singida Fountain Gate? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana msimamo huu wa ligi kuu tarehe 16 mwezi wa 12 2023. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.